Mchezo wa kwanza umemalizika kwa Simba kula 4-0 ikiwa ni hatua ya robo fainali. Mchezo wa pili ndio utakaoamua ni nani atinge nusu fainali kati ya Kaizer au Simba. Ili Kaizer watinge inabidi wasifungwe zaidi ya goli 3, lakini ili Simba wafuzu inabidi amfunge Kaizer zaidi ya goli 4. Kiufupi tu Simba anahitaji ushindi katika mchezo huu, na sio ushindi tu bali ni ushindi wa zaidi ya goli 4. Kuna wengine wanajiuliza, je, inawezekana? Labda niwatoe hofu tu kuwa inawezekana. Huenda Simba isipate goli hadi dakika ya 70, lakini bado wanaweza kufuzu hatua hii. Leo nitakupa njia za kuliwezesha hili. Hapa tutaona Simba wanavyotakiwa kucheza hadi kupata ushindi na kufuzu. Kupitia uchambuzi huu nitatoa ushauri kwa klabu, hasa kwa benchi la ufundi na viongozi wa klabu kwa ujumla, na kuhakikishia hili linawezekana tena bila hofu yoyote. Rejea mechi dhidi ya FC Platinum kisha malizia na mechi dhidi ya AS Vita, utabaini kuwa Simba wanaweza kumfunga Kaizer kuanzia goli 4 kwenda mbele katika dimba la Mkapa. Kabla ya kuanza, acha nikukumbushe kitu kimoja, nacho ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Na washukuru wote mnaoendelea kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData. Lakini pia niendelee kuhusisitiza katika kuisapoti SoccerData kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ili uchambuzi uweze kutoka kwa wakati na kukufikia kirahisi zaidi. Namba za kutuma ni hizo hapo chini. Pia unaweza kutupigia kupitia namba hizo hizo bila kupoteza muda. Acha tuanze. Kushinda mechi au kufungwa na hata kutoa sare, yote hutokana na vitu viwili tu. Vitu hivi ndivyo vitakavyoifanya Simba kushinda goli 5 dhidi ya Kaizer. Vitu hivi ndio vinaifanya Man City kuongoza ligi. Kukosekana kwa vitu hivi kunazifanya timu mbalimbali kushuka daraja. Vitu hivi viwili ndio ufunguo wa mpira wa miguu. Ubora wa ligi huletwa na ushindani mkubwa wa timu shiriki katika vitu hivi viwili. Vitu hivi viwili vilifanya Barcelona kuja na comeback ya maana dhidi ya PSG. Vitu hivi viwili vilifanya Liverpool kumfunga Barca pale Anfield. Simba ikivitumia kwa usahihi na kwa kadri itakavyoshauriwa, basi itakuwa ni historia kwa vizazi vijavyo juu ya ushindi wao dhidi ya Kaizer. Je, ni vitu gani hivyo? Kwanza ni mbinu dimbani na pili ni mtazamo, yaani mentality. Vitu hivi ni vidogo vidogo kwa kuvitamka au kuviandika, lakini ndiyo siri nzito nyuma ya ushindi wa Simba katika mechi dhidi ya Kaizer. Mkusanyiko wa vitu hivi ni sawa na kusema ushindi wa Simba na timu yoyote ile ni maandalizi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa umakini kabisa, acha tuanze na kipengele cha mbinu dimbani. Hapa tutachimba kiundani Simba inabidi waingie na approach gani ili kushinda mechi hii. Kumbuka uchambuzi uliopita tulizungumzia kiufundi Kaizer walikuwa bora wapi na kipi kiliwakwamisha Simba hadi kuruhusu goli 4. Hii ni maana tosha kuwa tayari tumeshawajua Kaizer na mbinu hizi bila shaka yoyote zitafanya kazi. Ukiwatazama vizuri Kaizer utabaini kuwa jamaa ni wazuri sana wakiwa na mpira. Uzuri wao haupo kwenye kupiga pasi na kumiliki mpira, bali ni anticipation, yaani kukaa na kukimbilia eneo linalotarajiwa kufikiwa na mpira. Hapa namaanisha kila mchezaji anamjua mchezaji mwingine, lakini pia kila mchezaji amefunzwa akiupata mpira, pasi ya kwanza anatakiwa ampigie nani ambaye atakuwepo katika nafasi fulani. Hii ndio siri ya Kaizer kupiga pasi chache lakini nyingi zikipigwa kwenye nafasi za wazi. Pasi za Kaizer sio za chini tu bali hata zile za hewani, sio fupi tu na hata ndefu. Sifa nyingine ya Kaizer ni mipira iliyokufa, kuanzia faulo, kona na penalty. Kaizer sio wazuri wa direct free kicks, bali ni mipira yote inayoruhusu kupiga krosi. Kwa hiyo kama ni free kick ni zile za kushoto na kulia mwa lango, wala sio zile za katikati ya lango.
Lakini pia mipira ya kona na hata cross kutoka kwa mawinga zote ni hatari. Mwisho ya yote, hawa jamaa ni wazuri wa mashambulizi ya kushtukiza, hivyo wanaweza kuamua kuchezea katika eneo lao na kuwaruhusu Simba wamiliki mpira huku wakiziba nafasi za kupiga pasi mpenyezo hatari na muhimu, wao wakitafuta nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza. Aina hii ya ushambuliaji ni dalili kuwa Kaizer ni wavumilivu sana, lakini pia kuna vitu vitabadilika kutoka kwao tofauti na mchezo wa kwanza. Kaizer hawatoingia na mfumo wa 352 kama walivyofanya mchezo wa awali. Katika mchezo wa pili, bila shaka wana asilimia kubwa ya kuingia na mfumo wa 4-2-3-1 iliyo balance. Lakini pia mabeki wa Kaizer hawatachezea juu tena, high line, badala yake watashuka chini kidogo. Hii ni sawa na kusema Kaizer hawato press kwa nguvu kama walivyofanya kule kwa Madiba. Atakayewapresi Simba ni mshambuliaji mmoja tu katika mfumo wa 4-2-3-1, huku wengine wote wakibaki katika maeneo mahususi. Lakini acha nitoe angalizo hapa kidogo. Haya yote yatategemeana hasa na kocha wa Kaizer, kwa sababu mfumo wa 3-4-3 umeonekana kumsumbua sana Gomez, lakini pia umeonekana kumshinda, anaonekana hana uwezo wa kupambana nao. Kubaini hiki, rejea uchambuzi uliopita au itazame upya mechi ya kwanza. Utabaini kuwa Gomez ametumia dakika zote 90 kuziba mapengo ya kimfumo na sio kupata ushindi. Kwa sababu hii, Kaizer wanaweza kuonyesha kiburi na kuamua kuingia na 3-4-3 ugenini, kwa sababu wanajua ndiyo dawa ya Gomez. Hii ilikuwa ni kwa upande wa Kaizer. Acha tukawatazame Simba, inabidi wafanye nini ili kuwafunga Kaizer kwa goli nyingi? Tamaduni za soka la Afrika ni kwamba timu mwenyeji ndiyo mwamuzi wa mchezo. Timu kama Simba inafiti hasa kuwa mwamuzi wa mchezo huu. Hapa namaanisha timu mgeni atalazimika kucheza kwa kuzuia mashambulizi ya mwenyeji kwanza kabla ya kufikiria jinsi ya kushambulia. Hii ni sawa na kusema Simba ndio watakaokuja na mfumo, lakini pia ndio watakaokuja na mbinu za ushindi. Kazi ya Kaizer ni kuzuia kwanza kabla ya kushambulia. Hapa Simba wanatakiwa kuwa na mbinu nyingi za kiushambuliaji huku kiulinzi ziwe kama tahadhari pekee. Mbinu za kiushambuliaji. Simba wanalazimika kuja tofauti na mechi iliyopita kama kweli wanataka kupata ushindi katika mechi hii. Roho ya Simba ni Chama na Miquissone, wawili hawa wakitumika vizuri goli 5 zitafungwa. Uhatari wa wawili hawa sio kutoka katikati kwenda pembeni kama walivyocheza katika mechi ya kwanza, bali ni kinyume chake, yaani kutoka pembeni kwenda katikati. Kuna tofauti ya kimbinu kutokana na mikimbio ya wawili hawa. Katika mechi ya kwanza Manula alivyoanzisha mpira, Wawa na Onyango alijitanua na kuwafanya Kapombe na Shabalala kupanda juu zaidi. Muda huo Kaizer waliwapress kwa kutumia wachezaji watatu na kuwalazimisha Onyango na Wawa kupiga pasi pembeni kwa Kapombe na Shabalala. Kaizer walihakikisha wanakaba ipasavyo Shabalala na Kapombe pindi walipopewa mpira kwa kutumia mfumo wa 3-4-3. Katika mazingira mengi, Kapombe na Shabalala walijikuta wanakabwa na wachezaji wawili na kuwafanya washindwe kwenda mbele. Mazingira haya pembeni mwa uwanja yalimfanya Miquissone na Chama kutoka katikati kwenda pembeni ili kutoa nafasi nyingi za pasi. Mikimbio hii ndiyo iliyoadhibu Simba katika mechi hiyo, kwani mipira mingi ilipotelea pembeni na Simba kushindwa kulifikia lango la Kaizer mara kwa mara. Mikimbio hii ilipunguza idadi ya krosi kwenye box la Kaizer na hata krosi zilizopigwa ni zile za Kapombe katikati ya uwanja, ambapo kati ya 6 zilizopigwa hakuna hata moja iliyomfikia mlengwa. Endapo Chama na Miquissone watachezea pembeni na kukimbilia katikati, maana yake watawaruhusu mabeki wa pembeni kuoverlap na kupiga krosi wakiwa eneo la juu zaidi, na muda mwingine wakiwa nje pembezoni mwa boksi la Kaizer na hata kupiga vipas. Mbinu hii itawahatarisha zaidi Kaizer kwa sababu krosi za juu ya uwanja huwa ni hatari zaidi ya zile za katikati ya uwanja. Lakini pia endapo Chama na Miquissone watakimbilia katikati, maana yake watakuwa wanalikaribia na kulitazama kwa karibu zaidi lango la Kaizer kuliko wakikimbilia pembeni. Kukimbilia katikati huongeza idadi ya washambuliaji, kwa maana mshambuliaji atakayeanza atalazimika kusogea mbele zaidi, huku Chama na Miquissone wakiwa nje kidogo ya box la Kaizer na hata kutengeneza nafasi za kushuti langoni. Hiki ninachokwambia kakitazame kwenye mechi dhidi ya Ahal na mgoli wa Miquissone nje ya boksi.
Mbinu nyingine na muhimu ni wakati wa kufanya build up, yaani kujenga shambulizi kuanzia nyuma. Katika mechi iliyopita, safu ya ulinzi ilikaa mkao wa kujitanua wakati wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Mkao huu uliwalazimisha Wawa na Onyango kupiga pasi za pembeni pekee na wala sio za katikati. Katika mechi hii mkao lazima ubadilike. Inabidi wakae kwa kujibana, narrow positioning, kwa maana wasiwe na umbali mrefu kati ya mabeki wa kati. Hii kwanza huruhusu pasi fupi fupi nyuma na za mbele kupitia katikati na hata kumfikia mshambuliaji, lakini pia hupunguza umbali wa magepu kati ya beki mmoja na mwingine. Hii husaidia kujihadhari na shambulizi la kushtukiza, lakini pia ni kuziba nafasi za Kaizer kuyatumia mapengo hayo pindi mabeki wa pembeni wanapopanda kushambulia. Mbinu nyingine ni kushambulia pembeni na katikati mwa uwanja kwa kasi. Tumewaona Kaizer ni wazuri zaidi pembeni mwa uwanja, pembeni ambako ndiko wawezesha kupiga krosi. Simba wanatakiwa kuzuia hili kimbinu. Hapa ndipo unaweza kutamani kuwa na akina Miquissone wanne katika mechi moja na akina Morrison wawili katika mechi hiyo hiyo. Katika mfumo wa 4-1-4-1, hii nne ya juu, wawili kulia na kushoto wawe ni Morrison na Morrison, huku wawili wa katikati wawe ni Miquissone na Miquissone. Hii inamaanisha kuwa katika hatua hii Simba inahitaji wachezaji wenye mentality ya kushambulia tu, yaani wakiunasa mpira, hatua ya kwanza ni mbele, wanaowaza kulifikia box la mpinzani muda wote. Mentality hii husaidia vitu vingi. Kwanza ni kuliandama lango la Kaizer muda wote, kuwatia pressure ya juu na kuwalazimisha kufanya makosa na hata kuwaadhibu. Pili, huenda zikatokea faulo nyingi za kuandika magoli. Mbinu nyingine ni Simba kucheza direct football, na hii itazaa matunda sana endapo Kaizer wataingia na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana hakutokuwa na high pressing kutoka kwao. Hivyo ni rahisi kwa Simba kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma kupitia kwa viungo wa ulinzi, viungo wa kati hadi kwa washambuliaji. Aina hii ya mashambulizi huwa ya nguvu, lakini pia itaifanya Kaizer kuwekeza nguvu za kiulinzi katika eneo la kati, kitu ambacho hutoa nafasi kwa Simba kushambulia pembezoni mwa uwanja kwa kuwatumia mabeki wake wa pembeni. All in all, Simba wanatakiwa kufanyia kazi baadhi ya vitu muhimu vitakavyorahisisha haya yote kutokea. Kwanza kabisa ni Gomez kuhakikisha high intensity katika wakati wote wa mazoezi. Mazoezi ya timu lazima yawe ya nguvu na pressure sawa na mechi kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Hapa namaanisha mazoezi lazima yawe serious kwa timu nzima, lakini pia lazima yaakisi mechi husika. Pili, waanze kula tizi juu ya matumizi ya cross, mipira ya vichwa na free kicks. Katika hiki kipengele kuna udhaifu mwingi. Kocha inabidi awekeze nguvu nyingi kuziba udhaifu huu. Kwa mfano, ukiwatazama Simba hasa katika dakika za mwanzo wa mchezo au wakiwa wameshapata ushindi, wakipata kona huwa hawazichezi moja kwa moja, badala yake huanza kwa kona fupi. Lakini cha kushangaza, wakiwa nyuma kwa goli kadhaa, wakipata kona utawaona wakicheza moja kwa moja. Hii inanipa tafsiri kuwa Simba hawako vizuri katika mipira kama hii, na ndiyo maana huicheza moja kwa moja wakiwa na uhitaji wa goli pekee. Inabidi wabadilike. Tatu ni muunganiko wa timu nzima. Kila mchezaji atimize majukumu yake kwa wakati sahihi, lakini pia kila mchezaji ashiriki kumsaidia mchezaji mwingine kutimiza jukumu lake. Timu ili iitwe timu lazima iwe na muunganiko, lakini pia ipambane kupata matokeo chanya, kwa sababu kosa la mmoja matokeo yake huiathiri timu nzima. Haya yote yalikuwa ni kipengele cha kwanza cha mbinu za kiufundi dimbani. Acha tukatazame kipengele cha pili ambacho ni mtazamo wa timu au mentality. Kwa nini nahitaji kuangazia suala la mentality? Kwa sababu naamini kuna wakati mbinu dimbani hukwama, hivyo timu inahitaji morali zaidi ya mbinu, inahitaji spirit ya kupambana zaidi ya mbinu. Ndiyo maana wazungu wanasema hard working beats talent. Ni rahisi kwa jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kushinda vita dhidi ya jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Uongozi mzuri huweza kumbadili mkoma kuwa mwanajeshi kamili mwenye kushinda vita. Tofauti ya kiongozi na wengine ni mtazamo, yaani mentality. Acha nikupe mfano mwingine wa mnyama simba, mfalme wa nyika. Simba ni mdogo kwa umbo. Simba sio mnyama mwenye mbio zaidi, wala anayeongoza kwa akili, lakini ndiyo mfalme wa nyika. Kwa nini? Kwa Kwa sababu ya mentality. Simba anapomwona tembo, cha kwanza kinachomjia kichwani mwake ni chakula, huku tembo naye anapomwona simba, cha kwanza kinachomjia kichwani mwake ni mlaji. Ni mentality pekee ndiyo inayomfanya Simba kushinda mechi hii na kusonga mbele, na ni mentality pekee ndiyo itakayowaangusha Simba. Kuanzia sasa wachezaji wote lazima wawezeshwe kuwa na winning mentality, lakini pia spirit ya kupambana lazima iwe juu muda wote wa mechi. Wasikubali kushusha presha ya mashambulizi langoni mwa Kaizer. Mentality hii ikihamia kwa mashabiki itawafanya wapige kelele kwa dakika zote 90. Ili kuipandisha mentality hii kwa wachezaji na mashabiki, lazima kuwe na kauli mbiu ya kiuhamasishaji mapema, lakini pia timu lazima iwe na wanasaikolojia kujenga uwezo wa wachezaji wa kuchakata taarifa na kuzilinda akili zao kufocus katika mechi ya marudio. Endapo kama wachezaji wataamini katika ushindi, basi watashinda. Lakini kama wataamini katika kushindwa, hakika watashindwa. Kila mmoja aamini kama ushindi upo. Kila mchezaji ajivishe sura na roho ya Simba kupambana mwanzo mwisho. Simba moja.
Nguvu Nguvu moja.
Simba
Simba
nguvu moja. Kufuzu ni lazima. Hadi wakati mwingine, kwa heri.